Ona mabadiliko yamekuwa makubwa, kuna amani kubwa, kuna maelewano makubwa sana, na hata upande wa afya mambo yanazidi kuwa mazuri tu zaidi. Kwa hivyo hasa nipenda nimshukuru Mungu hasa kwa hiyo kwamba kwa ajili ya afya ya mwili na roho.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa na kisadaka kidogo tu, sio kikubwa mchungaji.
Barikiwe mama, barikiwe sana. Wakati ule mama ulikuwa unamuona mzee anaamka usiku anaomba, ulikuwa unamuonaje?
Wanaona anapata shida tu.
Yaani anapata shida anajisumbua, si ndio?
Maana naona mzee anasumbukia nini?
Eh.
Maana kwa kweli sasa hivi najisikia vibaya.
Eh.
Najisikia vibaya sana, naona nawiwa kwa kweli nina deni, sijui Mungu amenisamea hata sijui.
Yaani ulikuwa unamuona kama kazi amekosa kazi ya kufanya.
Naona mzee anabubu saa zote saa zote kitu kimoja tu hamalizi.
Eh. Anaomba tu.
Anaomba tu, anasema tu.
Huyu mzee vipi huyu?
Lakini kwa kweli sasa hivi najisikia vibaya.
Lakini sasa wewe unaomba sasa hivi.
Sasa hivi naomba sana.
Na unajisikia amani kuomba. Yaani jina la Bwana unaliona tamu.
Sana kabisa. Naona nimechelewa, kwani naanza wakati huu?
Barikiwa sana. Ah! Hebu mama mpeni Bwana Yesu makofi. Unajua mume wake wakati ananifuata nilikuwa kwenye pilika sana wakati ule. Naongea naye kidogo sana hapo namuona baba ana masikitiko, lakini namtia moyo naambia baba kuna siku Mungu atafanya. Mimi sikuwa najua kama ametoka, sikuwahi kujua. Kama ametoka mtumishi wa Mungu ndio nimejua wewe sasa hivi.
Aha. Okay, yuko kule.
Kwa hiyo nikawa namtia moyo naambia baba Mungu atafanya tu mlango usijali. Akaniambia lakini tatizo mchungaji, heri wawili kuliko mmoja, sasa mimi niko mwenyewe. Mama anielewi, yani mama ananiona kituko nyumbani, nikiomba ni kama vile huku nyuma anani. Sasa nikawa namsikiliza baba yule, kwa kweli najisikia Mungu wangu. Kwa nini hivi? Sasa leo mama kapigwa ngwara. Hebu mpe Bwana Yesu makofi bro. Basi Mungu akubariki sana mama, tuombe pamoja kwa ajili ya sadaka yako. Lakini tumsikilize kwanza mwingine alafu tutaomba pamoja nanyi. Huyu ni mwanae, ni mwalimu, yuko pale Magomeni shuleni. Shule ni shule gani? Mianzini pale.
Karibu na Mburahati.
Mburahati, lakini unakaa Magomeni. Unakaa Msasani. Mama unakaa wapi?
Sisi tuko hapo Bonyokwa.
Wako Bonyokwa hapo. Huyu ni mwanae, ni mwalimu naye alikuwepo hapo wiki iliyopita. Ulishamwambia mama ulikuwa kwenye deliverance? Mambo yanaendaje? Yanaenda vizuri. Kidogo. Tumsikilize mwanangu, dadangu Neema na mamake mzazi hapa, naona wanang'aa, wana raha. Ili tukiliruhusu kanisa liombe baraka, liombe kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu mamangu ameokoka.
Amina.
Cha pili namshukuru Mungu amemponya mamangu magonjwa mengi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Anaweza akasema mama.
Karibu mama. Kanisa linataka kusikia kwako lao kwa dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote watu wa Mungu. Nilikuwa mgonjwa, nimetokea sehemu za Moshi huko.
Hebu ongeza sauti kidogo mama.
Nilikuwa mgonjwa, nimetokea sehemu za Moshi. Nilikuwa siwezi hata kunyanyuka chini, nilikuwa na ugonjwa wa kifafa, ule wa kifafa, kuanguka chini, kupoteza akili.
Toka mwaka gani?
Miaka mingi sana nilikuwa nahangaika nao. Sasa nikasema
Unaangua kifafa kabisa.
yaani unanisumbua kabisa, akili inapotea. Akili inapotea, baadaye inarudi. Baadaye inarudi, yani nilikuwa siwezi hata kwenda choo, kwenda kuoga mwenyewe. Miguu ilikuwa inauma, kichwa kinauma. Nikasema basi tena nikasema lakini Mungu amenisaidia. Nawashukuru wachungaji wote.
Wakati huo ulikuwa hujaokoka lakini.
Nilikuwa bado.
Sasa nini kimetokea?
Ni Roho Mtakatifu ameingia katika moyo. Nimeingiwa tu na Roho Mtakatifu.
Toka ulipomjua Yesu.
Yesu nilimjua siku nyingi, sema ni magonjwa tu yalikuwa yananinyong'onyeza siku hizo, sababu ya kuondoka na baba yao aliondoka naye
Yakakufanya unyong'onyee baada ya kufiwa na mumeo.
baba
Huzuni ya moyo ikakuletea magonjwa.
ndiyo ikaniletea magonjwa.
Lakini sasa hivi umejua una mume anaitwa Yesu.
Sasa Bwana Yesu nina nguvu, natembea, nasema asante Yesu.
Hujaanguka tena kifafa.
Mpaka leo hii mzima kabisa.
Amina.
Nawashukuru wachungaji wote hawa.
Ndio mama.
Mungu awazidi kuwapa baraka.
Barikiwa sana mama. Huyu ni mama yetu, mamake Neema, jamani nadhani mnamfahamu, ndo mpambaji wetu wa kanisa. Neema tumekuwa naye muda mrefu. Mama alipokuja kwa kweli yani ilikuwa sio hali. Lakini nikawa namtia moyo Neema na tukawa tunaendelea kuomba na wachungaji na watumishi wameomba naye. Sasa hivi mama, unajua ni umerejeshiwa ujana eh? Yaani unang'aa, sio yule uliokuwa umetoka upareni wakati ule. Unang'aa huyo. Mungu akubariki sana mamangu. Siku ile umekuja pia nilikuona mama Ngwada.
Naam.
Da, yani sasa hivi safi kabisa.
Sasa hivi nakimbia.
Eh?
Amina.
Yaani unaweza kukimbia kabisa juu.
Na troti kabisa mchungaji.
Eh? Kuna raha gani kama hiyo jamani, mtu kujisikia amani ya moyo wake imerudi. Basi kama kanisa, hebu nyosha mkono wako kwa ajili ya kina mama na watoto hawa. Mama ana watoto wengi sana. Pita niongea naye asubuhi.